Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Leo Mungu amenisaidia, umri umekuwa, umepituka. Nimempoteza Bi Maunda siku mbili zilizopita, nilikuwa siwezi kupumua, lakini huwezi kuamini, baada ya kuzikwa Maunda machozi yakakatika. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mcha Mungu. Nilikuwa nalia wakati yuko mochwari kwamba Maunda yuko mochwari, bwana. Nilikuwa nalia wakati Maunda hajazikwa, lakini nilipoona Watanzania waliokuja hapa, viongozi waliokuja kwetu, we are humble. Mimi sijawahi kugombea nafasi yote ya uongozi bwana. Banana ni mtu maarufu sana, sio maarufu wa media, lakini ni maarufu wa watu. Banana anajulikana na anaheshimiwa na Watanzania asilimia 99.9. Umenielewa? Ingawaje watu wana choice zao. Banana kasimama katangaza ratiba yake kwa watu wake aliochagua timu yake kufanikisha msiba wa dada yake. Rafiki zake wametoka mbali, wamemtumia, ameniambia baba, mtu wa kwanza kunitumia kanitumia dola kama 500 akitokea Amerika wakati anaenda mochwari. Sasa wewe unafahamu mchezo, dola 500 ni hela ndogo, singeweka tu ndani kwanza akaitia kwenye account. Nimeshapoa kwa sababu kilichonifanya nipoe haraka na kufarijika kuona mimi sikuulizwa chochote katika mazishi ya bi mkubwa Maunda Zoro, kwamba kaka alisimama kama baba, alisimamia ratiba. Sikuulizwa hata bei ya sanduku ya mtoto. Ina maana hapa najiandaa siku nikiondoka, sasa nitaulizwa tena. Namuomba Mungu watoto wangu waliobaki wanisikie mimi.
Kwanza nimefika hapa, nashukuru Mungu kufika hapa kwenye eneo hili la Mzee Ali Zoro, na tumekuja kumpa pole akiwa na Banana Zoro. Maunda Zoro ni dada yetu, ni msanii na kioo cha jamii cha Tanzania na dunia pia. Na mimi hata mimi mwenyewe nikiwa namfuatilia Maunda Zoro muda mrefu kwenye mziki na ukubali mziki wake, na brother Banana Zoro na ukubali mziki wake. Kwa tumekaa na brother Hasani Pamba tukaona tuje kutoa pole kwa Mzee Ali Zoro, kwa sababu sisi ni binadamu, leo tupo, kesho hatupo. Inabidi tushirikiane ili tujue ya kesho yake, kwa ya kesho hatuyajui mengi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru, napenda kutoa pole kwa Mzee Ali Zoro, napenda kutoa pole kwenye familia yote ya Mzee Zoro pamoja na brother Banana Zoro. Kwa nawapa pole sana, huu msiba sio wa kwao pia, na sisi ni wa kwetu wote, kwa sababu sisi ni watu wa Tanzania na mashabiki wanaumia vile vile, kwa sababu na sio sisi tunaumia, na mwingine wa Tanzania pia wameumia, kwa sababu akawa wanamjua dada yetu na amefariki, kwa hiyo wenyewe wanaumia vile vile. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Watanzania na mabondia pia, tupende kujitoa kwa mipango kama hii ya misiba, tujitokeze kwa wingi mradi, kwa sababu wasanii na maboksa tunaishi kutegemea ni mashabiki ni wale wale. Umeona, Watanzania ndio wanatusupport sisi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema ati ni kama ni kitu kimoja, tofauti ni sisi mabondia ni wale ni wasanii, lakini tunaishi kutegemea ni wale wale wapenzi wa mziki na boxers, ni wote wa Tanzania, mashabiki ni wale wale. Kwa hiyo napenda kushukuru kufika maeneo haya, napenda kushukuru kumshukuru wasanii Blaza Hasani Pamba. Asanteni sana.
Kuambia zaidi wote wapenzi wa masumbwi pamoja na wanamichezo wa mpira, wanamichezo wote kwa ujumla wameshtuka sana na wameumia sana na msiba huu, lakini si wote waliojaliwa kuja. Tuliobahatika kuja kama mabondia tumekuwa tukiwakilisha wengine na kuwashauri mabondia waliokuwepo wakiwa na nafasi katika vitu kama hivi vinavyojitokeza, wao wanafika kwa wakati, manake yote ni michezo na misiba, harusi, michezo yote ikitokea, hata kwa tuko pamoja. Kwa kuongeza chingine ni vitu ambavyo misiba inashtua, lakini kama msiba wa Maunda umeshtua zaidi, maanake ni msiba wa ghafla ambao watu kila mmoja hajautegemea. Kwa vitu kama hivi vinapojitokeza vinakuwa vinashtua sana. Unajua tunashazoea mtu anaumwa, anaambiwa leo yuko ICU, hali yake sio nzuri, Lakini unapotokea msiba wa ghafla unaweza ukashangaa ukaondoka wawili, na kuna mtu anaweza kaondoka na mumewe, hakutegemea kama mkewe anaweza kaondoka. Vitu hivi vimetushtua sana, na ninachoshukuru tumekuta familia ikiwa iko na faraja, na sisi tumekuja kuifariji na kuleta salamu zetu za rambirambi kwa mzee Ali Zoro pamoja na Banana Zoro na kuwapa pole na kuomba Mungu awatie nguvu. Mzee ana maneno mawili ambayo alikuwa akizungumza. Amesema ameshacha kucheza ngumi peke yake, amecheza judo, amecheza boxing, amecheza karate. Kwa cha kwanza tunacho kitu ambacho kujifunza, ukikaa na mzee ambaye amecheza michezo mitatu na akiwa ni msanii mkubwa mkongwe hapa nchini, yani anatoa nafasi hata kwa wajukuu pamoja na familia yote iliyozunguka kwamba michezo ni ajira. Kwa sababu hata akiwa mwanae akiwa anacheza ngumi anaweza kumruhusu sababu ashacheza ngumi, akiwa anacheza ni msanii, watoto ni wasanii, anajua ni ajira. Umeona, akiwa ni mchezaji mpira, alikuwa muogeleaji, vitu vyote hivyo hapo alishapitia. Kwa hiyo ni mzee ambaye anaweza akashauri sana jamii kwamba chochote kinaweza atakachoamua kukifanya mjukuu, mtoto, akaambia kiko sawa, kwa sababu alishavipitia vyote.
Nashukuru Mungu kwanza kupata kukutana na mzee na historia yake kama alipata kunipa kwamba yeye mwenyewe ni mmoja wapo mwana masumbi, na sisi tukiwa kama wanafamilia wa masumbu Tanzania, kwa kitu fulani nimefarijika na nimejifunza na nitaenda kufanya kazi kile kitu ambacho nilichokipata kwa huyu mzee, kwa sababu kuna vitu kakaa kanielekeza kaza na kaza kaza na kaza, kwa sababu yeye ni mkongwe. Basi mimi naamini nitaenda kufanyia kazi vizuri kusudi na mimi niwasumbue kama yeye alivyowasumbua kipindi hicho, lakini tupate kukaa kupendana, na matatizo hayana muda na hayana mtu. Na kitu kingine vile vile tujitoe kwa huyu na yule, unayemjua usiyemjua, unayofahamiana naye na usiyofahamiana naye, kwa sababu hujui kesho yako, nani atakayekufaa, nani atakayekufaa yani zaidi kwenye tatizo na kwenye furaha vile vile. Kwa napenda kuambia wana masumbu wenzangu, kwa sababu ni wavivu kukaa kujitoa kwenye hili, lakini sisi ila tukaa tujiangalia. Sisi kama sisi tumekaa tumekuja kushiriki kukaa kutoa pole mwana michezo mzee Ali Zoro, tumekuja kutoa pole kwa, na hata nyinyi mabondia nyinyi mjae mkae, msikae nyuma, sio kwamba eti kila jambo basi kwa sababu mabondia tu mabondia, no, amna. Mzee Ali Zoro ni mwana michezo.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.